Umesema boyfriend wako mmeachana naye.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Mambo tu hivi ya kazi, unajua kwa mtu mnashindwa kwa pamoja muda mwingi, alafu muda pia hata kuonana. Maana mimi kazi zangu sometimes nahitajika fanye kazi usiku mpaka asubuhi. Kwa hiyo mwingine anaona haelewi, wengine wivu pia ni kitu ambacho kilikuwa kime nani sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm. Mm. Kashindwa kabisa kuvumilia.
Kashindwa, ameshindwa, lakini naelewa, hata mimi ningekuwa ni yeye ningeelewa.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hauna boyfriend.
Kwa sasa hivi sina boyfriend.
Ah, muongo Mimi Mars.
Mi sio mwongo, nakwambia ukweli kabisa kabisa.
Eh.
Na najua kuna mengi yamezushwa, yameongelewa, nachomekwa na watu huko, lakini hapana.
Mm.
Ukweli kutoka kwangu nawaeleza, sipo na mtu yoyote sasa hivi.
Mhm. Na hata huyo Young Lunya sijui alokuambia.
Hamna. Young Lunya tunafanya naye kazi, yeye ndo ananisaidia kuandika nyimbo. Kwa watu wengi wasanii ambao unaona nakuwa na ukaribu nao ni watu ambao wananisaidia kwenye kazi namna moja au ingine.
Mhm.
Lakini sina mahusiano yoyote na msanii wowote wala mtu maarufu yoyote.
Mm. Mhm. Na ukitaka kupata boyfriend unataka upate boyfriend wa aina gani?
Yani mtu wa kawaida na akiwa Mtanzania ni awe ni mwelewa sana, maana mimi najua watu wetu huku nyumbani bwana, kuwa waelewa kidogo da ni ngumu.
Mm.
Unakuta mtu ana wivu sana tena na hizi skendo zinazotokea huko kwenye mablog manini, si unajua akisikia hapa kama kwa Gea Mimars yuko na mambo yanakuwa ni mengi, lakini hawa ni mtu ambao sio mtu maarufu, hajishughulishi na mambo ya kijamii hivi ya kujulikana, mtu wa kawaida tu, yani ili hata nikirudi nyumbani walau hata nina pa kuegemea niseme afadhali.
Mm. Mm. Mhm. Lakini vipi kuhusiana na mwanamume mwingine, yani ambaye sio Mtanzania? Yaani ukapata mwanamume labda mzungu.
Sijai kuaga na mzungu, lakini sijui, unajua mwanaume ni jinsi tu wewe mwenyewe atapokufeel, ujisikie uko proud, usikie uko una furaha, unajua.
Hujawahi?
Kwa hiyo nahisi akija akatokea tukaelewana, labda labda
Mm. Mm. Mzungu eh? Unaweza ukawa naye.
labda.
Aha, Vanessa yuko wapi jamani?
Yuko Marekani, ndio.
Mpaka leo mnawasiliana lakini.
Tunaongea.
Mhm.
Ndio.
Hivi Vanessa ni mtu wa aina gani mkiwa nyumbani, yani ile kwenye kama dada na mdogo wake?
Ni muda sana mimi na yeye tumeishi pamoja, lakini wakati tulikuwa tunakaa pamoja kama hivyo, yani tulikuwa hatuonani sana, lakini akija atajitahidi, atanikuta kama niko chumbani, atakuja, tutaangalia labda movie pamoja, au tutapiga story, au tutashangaa shangaa labda mambo za wasanii wengine wa nje huko.
Ah. Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kujadiliana vitu vya kazi.
Mm.
Sometimes tunalala tu, tunapenda kulala. Tunapenda kulala sana.
Mm. Kwa nini unasema hamjakaa pamoja?
Kwa sababu kila mtu anakaa mwenyewe. Tangia mimi nimemaliza chuo nimeanza kujitegemea, nakaa mwenyewe. Sehemu yangu mwenyewe na yeye anakaa kwake mwenyewe.
Ah. Aha. Kwa hiyo mliishi pamoja mkiwa wadogo sana?
Tukiwa wadogo alafu mimi wao wakaondoka, wakawa wameenda huko shule na chuo na nini, lakini tangia nilipokuwa nimetoka chuo nje nikawa naishi na yeye, maana nilikuwa sijui mtu yote da. Yeye ndo alikuwa mwenyeji wangu da.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikawa nakaa naye mpaka nilipokuwa nasoma chuo cha Kampala, nilipomaliza.
Mm.
Kwa hiyo nilipomaliza nikaanza kupata kazi, nilipopata kazi ya televisheni, nimeanza kupokea mshahara, basi nikaamua na mimi nianze kujitegemea, maana ni mtu ambaye nilikuwa najitegemea kuanzia nilipokuwa chuo.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hata kipindi hicho ambacho ulikuwa umekaa naye kabla hujaanza kukaa mwenyewe alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa hiyo
Ni dada wa aina gani?
ile amna wala hata yani anaweza akaingia akapita huko akapita kushoto, ni mambo uko salama jamani, fresh.
Mkali?
Una hela? Ndio, haya bye, kaenda. Yani sio mtu wa kukuingilia mambo yako sijui nini, amna.
Hana habari. Mm. Shemeji yako huwa mnaongea huyo sasa hivi? Huyu Mmarekani?
Kuongea sio kivile, lakini tunasalimiana mara moja moja. Mimi sipendagi mashemeji zangu wote, sipendagi kuwa na mazoea na wao. Yaani sipendi kabisa.
Mm.
Yaani kama siongei kupitia kwa Vanessa, yaani mpaka unikute naongea naye mimi mwenyewe, yani labda mkaa hapa na hapa, lakini kutafuta naye kwenye simu hapana, sina hiyo tabia.
Mm. Hata Jux kipindi kile?
Hata alivyokuwa na jokes, yani mpaka wakiwa hivi nikimuona hivi, mambo mambo hivyo, lakini kuchekeana kwenye simu labda kama kuna kitu nahitaji anisaidie au kumuulizia mtu hivyo basi. Lakini
Lakini mwenyewe ulikuwa unapenda mwanaume wa aina gani hasa? Yaani upate mwanaume wa aina gani kwa muonekano yani?
kwa mwanaume kwanza, mimi kwanza naanza kwa kumwangalia rangi, maanake mimi kweli napenda wanaume weusi wenye rangi nyeusi, wenye rangi nyeupe au kama ya kwangu kidogo changamoto.
Mm. Mm. Unapenda kitu cheusi.
Yani mtu mwenye rangi nzuri tu dark, lakini sio mweupe au hivi sijui maji ya kunde.
Mm.
Alafu awe mrefu, Mrefu kuliko mimi kidogo au sana, ni sawa. Lakini pia mtu ambao ni mkarimu. Napenda watu wapole. Mimi sipendi wanaume ambao wana shobo. Unakuta akienda sehemu yani ndio
Aonekane yeye.
Umeelewa? Yani mtu mpole, anaongea tu pale anapohitaji kuongea, sio mtu wa kukurupuka, mtu mwelewa, mtu mvumilivu, manake da mimi nahitaji uvumilivu.
Sawa sawa. Na kwenye mapenzi unapenda nini?
Kwenye mapenzi na mahusiano,
Ukiwa kwenye mahusiano, yani uko kwenye mahusiano wewe na mpenzi wako, kitu gani zaidi ambacho huwa unapenda?
huwa napenda sana ku spend time na wao. Mi napenda sana kuongea, communication. Mi ni yule mtu ambaye hata kama nina kazi ama vipi, napenda nikiwa na mtu wangu kwenye mahusiano tuongee kwenye simu kila saa, tutumiane message kila saa, yani hivyo, yani tuongee. Kama una shida yoyote unanieleza. Sipendi mtu wa kushindwa, sitaki kuwa na mtu ambao anaona siwezi kumwambia mpenzi wangu kitu fulani, hatonielewa au hatanichukulia vipi, vitu kama hivyo. Napenda mtu ambaye yani anaona kama huu ni rafiki yangu, naweza nikamwambia chochote. Kwa hiyo mimi cha kwangu muhimu kabisa cha kwanza, maongezi, mazungumzo. Yani mi napenda kuongea. Kwa hiyo hivyo.
Basi sawa, Mimi Mars. Au ulikuwa na jingine la mwisho nataka kumalizia?
Sina lingine.
Una.
Sina lingine.
Basi sawa. Karibu sana na usiache kusubscribe kwenye YouTube yangu bwana.
Sha subscribe mama, long time.
Usha subscribe? Eh.
Long time.
Basi sawa.
Yeah.